Kwa mwaka wa fedha ambao ulioisha tulikuwa kwenye 57%, lakini sababu kubwa ambayo ilisababisha mapato yetu kushuka ni kwamba zaidi ya 45% ilikuwa imewekezwa kwenye viwanja. Kama unavyofahamu, hatukuweza kuuza viwanja na baadhi ya maeneo ya viwanja Soga na Kikongo sasa hivi vinasimamiwa na serikali kuu. Na ukiona kwa mwaka wa fedha ule uliopita wa 17/18 tuliweza kufanya vizuri kutokana na kwamba tuliuza viwanja kwa wawekezaji watatu, lakini kwa mwaka wa fedha huo ulioisha hatukuweza kuuza hivyo viwanja kwa sababu sasa hivi vinasimamiwa na serikali kuu. Lakini vile vile kuna madai yetu ambayo pia tunadai ya vifusi zaidi ya bilioni 1.1. Hizo fedha tungeweza kukusanya tungekuwa tumevuka na kuvuka malengo, lakini kutokana na kwamba tulishindwa kukusanya hizo fedha, bado tunadai kutokana na kampuni ya Yapi Markets, tunaendelea kufuatilia. Tunategemea labda mwaka huu wa fedha tutazipata hizo fedha, lakini ili kuendelea kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la 100% ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusimamia vyanzo vyetu vya mapato tulivyo navyo. Kwa mfano sasa hivi tuna mchanga na tuna mkaa, kuendelea kudhibiti ile mianya ambayo tulikuwa tunaipoteza. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuwa na zile doria za kwa mara kwa mara kupitia kwenye maeneo yetu ya kukusanya, lakini vile vile tumehakikisha kwamba tunafuatilia haya mapato kwa ukaribu zaidi, lakini vile vile pia tumehakikisha kwamba tunatafuta vyanzo vingine vipya. Kwa mfano tumeona kuna baadhi ya watu walikuwa hawalipi hizi huduma za wanasema service levy. Kuna makampuni ambayo sasa hivi yameanza kuzalisha Kibaha, tunategemea kwamba tutapata fedha kutokana na hizo kampuni. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa mwaka huu wa fedha tukiendelea kusimamia na kudhibiti vyanzo vyetu tutafika hiyo 100%.
Nimesikia.
Mzabuni mmoja ambaye sasa hivi kesi iko mahakamani, kwa mwaka wa fedha ulioisha tumepoteza milioni 57 ambazo sasa hivi tumepeleka mahakamani kuhakikisha kwamba analipa hizo fedha. Alikuwa anazikusanya, lakini katika kuwasilisha alikuwa anachelewa. Aidha kama sio anachelewa, unakuta kila mwezi ikifikapo wakati wa kuwasilisha anakuwa na sababu ambazo zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo ndio sasa hivi tumerudisha ukusanyaji kwa watendaji wetu ambao tunaweza tukuwadhibiti vizuri zaidi. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba inaanza mwezi ujao. Tumeshaweka taratibu za kuhakikisha kwamba tunakuwa na zile simu, tumeshapata waratibu ambao watakuwa wanakusanya hizo fedha. Kwa hiyo tuna imani kwamba CHF iliyoboreshwa itaweza kutumika kuanzia mwezi ujao. Na wavute subira, yani ndani ya muda mfupi hiyo CHF iliyoboreshwa itaanza kutumika. Tunaifanyia kazi, tunaikimbiza kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya msingi.
Nashukuru Mungu kwa mwaka huu wa fedha tumemaliza kwa asilimia hizo ambazo tulizokusanya, lakini pia kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli anafanya kazi kubwa kwenye halmashauri yetu na anapata pesa nyingi zaidi ya asilimia 80 ya bajeti yetu imeongezeka. Tunamshukuru kupitia fedha kutoka serikalini. Lakini kuna sisi kupitia vyanzo vyetu kuna baadhi ya vyanzo ambavyo kweli vimeleta changamoto. Kwanza moja, chanzo kikubwa tutegemea ni uuzaji wa viwanja wa ardhi. Hiki ni chanzo ambacho tulitegemea kwa asilimia 50 ya mapato yetu ya halmashauri. Sasa chanzo hiki kwa sasa hivi ardhi tulitegemea ndio ile serikali Wizara ya Ardhi imechukua ambao wanasimamia wao. Kwa hiyo swala lile ambalo tutegemea halikwenda vizuri. Lakini tuna viwanja vingine kule Kisabi ambavyo tunaendelea kuviuza, lakini mwaka huu hatukupata wateja wengi, hatukwenda vizuri. Lakini pia tunategemea vyanzo vyetu vya madini ya mchanga ambavyo chanzo kile pia kinatupatia pesa nyingi kwa ajili ya kuendesha halmashauri yetu. Sasa na chanzo kile nacho kimeleta tabu kidogo baada ya wenzetu hawa watu wa Yapi na wao kwa kuchukua rasilimali ile bila ya malipo. Lakini sasa tunashukuru Mungu kwa maana ya Wizara ya Fedha inasimamia jambo lile. Na kule kwa Yapi tunadai zaidi ya bilioni 1.1, ambapo naamini hizo tungezipata pia zingeweza kutuvusha kutusaidia katika mambo mbalimbali ya kijamii. Lakini sasa hivi kuna vikao vinaendelea kati ya serikali na watu wa reli na halmashauri kwa ajili ya kuzungumza ili tuweze kuona namna gani zile zinalipwa ili ziweze kutusaidia. Lakini vyanzo vingine kwetu ambavyo tulikuwa kupitia kwenye magulio ambayo tulikuwa tunasaidia pale kupata pesa kwa wafanyabiashara. Sasa hivi magulio mengi sasa hivi wafanyabiashara wengi ndio wana vile vitambulisho ambavyo wanavyo na sasa huwezi tena kuwatoza. Lakini pia mwingine alikuwa ni sokoni, kwenye soko Tulikuwa tunakusanya karibia milioni 48 mpaka 50 kwenye soko. Pale sokoni naye asilimia kubwa sasa hivi watu wana vitambulisho. Kwa hivyo imetufanya kidogo tuweze kujuma sababu ni njia katikati ya bajeti.
Sasa unakusanya kiasi gani kwenye soko?
Wote pale wana vitambulisho. Vitambulisho pamoja na akamtoza. Kwa hiyo tupate pesa taslimu kubwa. Kwa hiyo mkakati sasa tulionayo ni sasa hivi tunatafuta vyanzo vingine vya mapato, vyanzo vipya. Sasa hivi kuna mahali tumegundua kuna machimbo ya mawe, tumeagiza wataalamu wetu waende kuangalia pale na wafanye utafiti kama yanafaa vyanzo vile mawe yale tuweze kutengeneza kokoto, pia kutafuta mawe ili tuweze kuuza, ili kutuongezea vyanzo vya mapato. Lakini sisi pia sasa hivi tumeamua kufanya operation muda wote, kamati ya fedha, mimi mkurugenzi wa kamati ya fedha, kupita kwenye vyanzo vyetu vya mapato vya ndani na kuweza kuangalia sana kwenda, hatimaye kuweza kukusanya sisi wenyewe. Na mwanzoni tulikuwa pia tunatumia wazabuni, sasa hivi tumeamua halmashauri tukusanye wenyewe kupitia watendaji wetu kwa kata. Kwa hiyo tuna mikakati ya namna hiyo ambayo tumejipanga upya kuona mwaka huu basi vyanzo hivi vikaenda vizuri ili tuweze kutoka hapo tulipo na tuweze kusogea mbele mbele zaidi.